Ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Iran yaapa kufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz iwapo Marekani itatekeleza vitisho vya Rais Donald Trump dhidi ya mitambo yake ya kuzalisha umeme. Viongozi wa kisiasa wa Afrika na washirika wa kimataifa kuchunguza suluhisho la upangaji wa miji na maendeleo ya miundombinu.
Hii mkutano itatupatia nafasi kuelezea nchi nyingine hapa Afrika. Ukiangalia ile kazi tumewekelea maanani ya kujenga nyumba, ndiyo mwananchi wa kawaida awe wa kufaidika.
Na katika gumzo tunaangazia vita vya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Je, huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa ya nguvu ya kisiasa duniani hasa katika eneo la Mashariki ya Kati?
Naiona kama namna ambayo serikali ya Marekani inatapatapa kuweza kuondoka katika hii aibu ambayo imekaribia, na Iran sasa wametambua kwamba ndicho kitu pekee walichonacho ambacho wakishikilia vizuri, basi wanaweza wakakamata ushindi wa aina fulani katika vita hii.
Kwanza muktasari wa habari za dunia na Victor Kenani akiwa Nairobi.
Shukran Martha. Iran imeapa kufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz ikiwa Marekani itatekeleza vitisho vya Rais Donald Trump vya kulenga mitambo yake ya kuzalisha umeme. Viongozi wa juu wa kijeshi wa Iran pia wamesema miundombinu ya nishati na mafuta pamoja na vituo vya teknolojia na mitambo ya kusafisha maji ya chumvi katika eneo hilo vitachukuliwa mara moja kama malengo halali ya kushambuliwa. Juzi Jumamosi, Rais Trump alitishia kuangamiza mitambo ya umeme ya Iran iwapo Tehran haitafungua tena mlango wa Hormuz ndani ya saa 48. Iran imeweka kile kinachoonekana kama zuio la usafiri tangu Marekani na Israel zilipoanzisha vita vilivyoruhusu meli chache tu kupita katika njia hiyo ambayo kwa kawaida hubeba takriban moja ya tano ya usambazaji wa mafuta yote duniani. Waziri wa ulinzi wa Israel ametangaza kwamba wanaongeza operesheni yao ya kijeshi ardhini nchini Lebanon. Israel Katz ameonya kuwa kutakuwa na operesheni ya muda mrefu dhidi ya kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran baada ya kusema yeye pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu waliamuru uharibifu wa vivuko vyote juu ya mto Litani. Bwana Katz amesema hatua hiyo inalenga kuzuia harakati za wapiganaji wa Hezbollah na silaha kusini mwa mto huo kuelekea Israel. Pia alielekeza jeshi kubomoa nyumba zote katika baadhi ya vijiji vya mpakani kama ilivyofanyika huko Gaza. Polisi kusini mwa Nigeria wamesema wamewakamata watu 15 baada ya picha jongevu kusambaa mtandaoni zikiwaonyesha wanawake wakidhulumiwa kingono wakati wa sherehe ya kijamii katika jimbo la Delta. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Picha hizo zinazodhaniwa kurekodiwa kwenye sherehe za tamasha za Aluodo katika mji wa Ozoro zinaonyesha makundi ya vijana wakiwakimbiza, kuwavua nguo na kuwashikashika wanawake hadharani bila ridhaa yao katika baadhi ya matukio, huku mashuhuda wakipiga picha au kushangilia. Video hizo zilisababisha hasira kubwa kitaifa. Polisi wa Nigeria wanasema watuhumiwa wasiopungua 15 sasa wanachunguzwa. Viongozi wa kijamii wamesema baadhi ya vijana wamekosea tafsiri na kutumia vibaya mazoea ya sherehe hiyo ya kitamaduni.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi inajaribu kutumia hali nzuri zaidi ya hewa kuongeza mashambulizi katika mstari wa mbele wa mapigano, lakini Ukraine inaipatia hasara kubwa. Katika chapisho kwenye mitandao ya kijamii, Zelensky amesema zaidi ya wanajeshi 8,000 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa vibaya katika siku 7 zilizopita. Amesema vikosi vya Urusi vinavyojaribu kusonga mbele katika maeneo ya Sumi na Kharkiv vinaangamizwa. Urusi imedai kuteka vijiji kadhaa katika maeneo ya mpakani mwa mkoa wa Sumi katika miezi ya hivi karibuni. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Victor Kenani akiwa Nairobi. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM na Radio 1 nchini Tanzania, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Iran imeapa kufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz ikiwa Marekani itatekeleza vitisho vya Rais Donald Trump vya kulenga mitambo yake ya kuzalisha umeme. Msemaji wa jeshi la Iran Ibrahim Zolfaghari amesema miundombinu ya nishati na mafuta pamoja na vituo vya teknolojia na mitambo ya kusafisha maji ya chumvi katika eneo hilo vitachukuliwa mara moja kama malengo halali ya kushambuliwa.
Mitambo ya kuzalisha umeme katika nchi za kanda zinazohifadhi vituo vya kijeshi vya Marekani itachukuliwa kuwa malengo halali. Kila kitu kimeandaliwa kwa mapambano makubwa yanayolenga uharibifu kamili wa maslahi yote ya kiuchumi ya Marekani katika Asia Magharibi. Hatukuanza vita na hatutakuwa wa kuvianzisha sasa. Hata hivyo, ikiwa adui ataharibu mitambo yetu ya umeme, tutachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda nchi yetu na maslahi ya watu wetu.
Mapema mwishoni mwa juma, Donald Trump alitishia kuangamiza kabisa mitambo ya umeme ya Iran iwapo mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena ndani ya saa 48. Muda huo sasa unaelekea kukamilika. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameilaumu Iran kwa mashambulizi na kutaka uungwaji mkono wa mataifa mengine.
What more proof do you need?
Ni ushahidi gani zaidi unaohitaji kwamba utawala huu unaotishia dunia nzima unapaswa kusimamishwa? Israel na Marekani wanafanya kazi pamoja kwa ajili ya dunia nzima, na sasa ni wakati wa kuona viongozi wa nchi nyingine wakijiunga nao.
Leaders of the rest of the countries join up.
Takriban asilimia 20 ya mafuta yote ya dunia na gesi asilia iliyo katika mfumo wa kimiminika hupitia kwa kawaida katika mlango wa bahari huo, huku mafuta yakitoka si Iran pekee bali pia kutoka nchi nyingine za Ghuba kama Iraq, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia na Falme za Kiarabu. Bei ya mafuta duniani imepanda kwa kasi kufuatia vita hivyo. Mafuta ghafi yamepanda bei hadi zaidi ya dola 100 kwa pipa, ongezeko la takriban asilimia 70 mwaka huu na takriban asilimia 50 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Na polisi kusini mwa Nigeria wanasema watu 15 sasa wamekamatwa kufuatia tuhuma za ubakaji na unyanyasaji wa kingono wakati wa tamasha la kijamii katika jimbo la Delta baada ya video za kutisha kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wanawake wakishambuliwa hadharani. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Video hizo zinazoaminika kurekodiwa wakati wa tamasha la Aluu Do huko Ozoro katika eneo la serikali ya mtaa la Isoko North zinaonyesha makundi ya vijana wa kiume wakiwafukuza wanawake, kuwavua nguo, kuwashika kimwili kwa njia isiyofaa na kuwashambulia katika maeneo ya umma, wakati mwingine huku watazamaji wakirekodi au kushangilia. Video hizo zilisababisha hasira kubwa kitaifa, zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuibua tena wito wa uwajibikaji kuhusu ukatili wa kijinsia. Kamandi ya polisi ya jimbo la Delta ilielezea matukio hayo kuwa ya kutisha, ya kuchukiza na ya aibu, ikithibitisha kuwa washukiwa waliotambuliwa kwenye video wamekamatwa na kuhamishiwa idara ya upelelezi wa jinai ya jimbo hilo. Miongoni mwa waliokamatwa ni kiongozi wa jamii anayedaiwa kutajwa katika ripoti nyingi kama mratibu aliyehusishwa na tukio hilo. Polisi wanasema uchunguzi bado unaendelea na matokeo bado hayajatolewa. Tukio hilo limezalisha simulizi kinzani, huku baadhi ya mashuhuda, wanaharakati na wakazi wanadai kuwa wanawake walipewa onyo la kubaki ndani wakati wa sehemu za tamasha na kwamba waliokutwa nje walilengwa makusudi, jambo linalozua wasiwasi kuwa ukatili wa kingono uliandaliwa au kuvumiliwa kwa kisingizio cha utamaduni. Makundi ya haki za binadamu yanasema kuwa hata kama tafsiri ya kisheria ya ubakaji inabishaniwa, vitendo vilivyorekodiwa ikiwemo kuvuliwa nguo kwa nguvu, kushikwa kimwili na kudhalilishwa hadharani vinajumuisha ukatili mkubwa wa kijinsia chini ya sheria za Nigeria. Hata hivyo, mfalme wa ufalme wa Ozoro amekanusha vikali madai kwamba tamasha hilo linahamasisha au kuruhusu unyanyasaji wa kingono. Alielezea Aluo Do kama sherehe ya kitamaduni inayohusiana na uzazi, akisema vitendo hivyo vilitafsiriwa vibaya na kutumiwa vibaya na baadhi ya vijana. Viongozi wa jamii wanasisitiza kuwa hakuna ubakaji uliorekodiwa, wakidai badala yake kuwa wanawake wawili walinyanyaswa na kusisitiza kuwa tabia hiyo ni ya uhalifu, si ya kitamaduni. Serikali ya jimbo la Delta pia imesisitiza msimamo huo, ikisema hakuna tamasha lolote la kitamaduni linalotambuliwa katika jimbo hilo linaloruhusu unyanyasaji wa kingono na kwamba vitendo vyovyote vya ukatili vinapaswa kushughulikiwa kikamilifu kama uhalifu na si utamaduni. Wakati uchunguzi wa polisi ukiendelea, tukio hilo limekuwa kitovu cha mvutano katika mapambano mapana ya Nigeria dhidi ya ukatili wa kijinsia, hasa pale ambapo vitendo hatari hutetewa au kupingwa kwa kutumia lugha ya utamaduni.
Ni Esther Luambano.
Afrika iko katika hatua muhimu ya mabadiliko huku ukuaji wa kasi wa miji ukiendelea kubadilisha miji na jamii kote barani humo. Kuanzia Aprili 8 hadi 10 mwaka huu, viongozi, watunga sera na washirika wa maendeleo watakusanyika jijini Nairobi kwa ajili ya jukwaa la pili la miji la Afrika. Victor Kenani alizungumza na Alice Wahome, waziri wa ardhi na kazi za umma, makazi na maendeleo ya miji nchini Kenya, anayeanza kwa kuelezea umuhimu wa mkutano huu.
Nafikiri ni nchi nyingine na dunia nyingine ilikimbia hapo mbele na wakawa na challenge ambaye tuko nayo wakati huu kama Afrika. Na kwa sababu Afrika pale tuko pahali sasa ya kuanza kazi ya kukuza maeneo yetu yote, na kwa hivyo ni muhimu sana, na tunatarajia nchi za Afrika zitakuwa pamoja na sisi kwa sababu urbanization inaenda speed sana. Wananchi wanatafuta namna kwa maeneo letu ma cities, na ukiangalia vile hiyo movement ya migration inatendeka, ni vizuri kujitayarisha kama nchi, na kwa hivyo hii mkutano itatupatia nafasi kuelezea nchi nyingine hapa Afrika ya kwamba sisi tumeuda safari ya kwenda Singapore, na safari yetu ya kwenda Singapore inaanza hapa kwetu Kenya, kwa sababu ukiangalia ile kazi tumewekelea maanani ya kujenga nyumba, ndio mwananchi wa kawaida awe wa kufaidika.
Najua kutakuwa na makubaliano katika mkutano huu na makubaliano haya yatapelekwa kwenye mkutano wa World Forum 4 huko Azerbaijan.
World Forum, yeah.
Je, Afrika inataka kupeleka nini kama makubaliano?
Mpango moja ni kwamba tutasimama na sauti moja kama bara la Afrika, kwa sababu urbanization, ile shida tuko nayo hapa ndio iko South Africa, ndio iko Ghana, ndio iko Morocco, pengine Egypt, wengine wametembea mbele kidogo, lakini shida ya pesa kwanza, kila mtu anatafuta pesa. Ingine ni kwamba tutaongea sauti moja tukitafuta political goodwill, support ya viongozi wa manchi ni muhimu sana kwa kila kazi na kazi ngumu kama hii ama kazi ya muhimu kama hii. Lingine ni kwamba tungetaka kuongea na investors na lugha moja, wasikuje kutugawanya waseme hawa ni wa upande huu na hivi. So tungetaka kuwa na policies ambaye zinaongea pamoja na tunaitisha muungano kama Afrika, tukienda mbele ndio tutafute namna ya kukomboa dunia yetu hapa ya Afrika kutoka kwa hii shida.
Yale ambayo umeyataja ni azma nzuri sana, lakini sasa wanasema kwamba makubaliano haya ambayo unayataja mengi huishia tu kuwa gumzo hivyo hivyo. Mmepangaje kuhusu ufuatiliaji? Je, mkutano huu utakuwa tofauti kivipi?
Sisi kama Kenya tutakuwa na our own exhibition, tuta showcase, tutaonyesha yale tumefanya, tutapeana presentation hapa na kule World Urban Forum ya local solution ya kutafuta pesa. Si ati tumetosheka, kwa sababu kutoka kwa hii pesa tuna expect ku attract better investment na partnerships. Tutakuwa na our own agenda hapa ambaye rais na viongozi wengine wa Afrika watapeleka hiyo platform yetu hapa na kule. Tutakuwa na nafasi, tunasema tukiongea pamoja tutatafuta suluhu pamoja.
Moja kwa moja viwanjani na Florian Kaijage.
Asante sana Martha. Ulikuwa ni mwisho wa juma wenye hekaheka nyingi zikiwemo sherehe za Eid el-Fitri. Katika michezo sasa, Manchester City imefanikiwa kulitoa kombe la ligi England maarufu Carabao baada ya kuwacharaza Arsenal wenye mwenendo mzuri katika mashindano mengi. Magoli mawili ya kipindi cha pili ya Nico O'Reilly yalitosha kuipa City ya Pep Guardiola ubingwa wa tano wa mashindano hayo. Taji hilo ni la 16 kwa kocha huyo Guardiola akiwa na City. Raia huyo wa Hispania aliyeonyesha bashasha kubwa akiwakumbatia wachezaji wake na mashabiki kwa furaha isiyo kifani na kufuta ndoto za Arsenal kutoa taji la kwanza tangu mwaka 2020. Mwandishi mkuu wa soka wa BBC Phil McNaught anasema Guardiola atatumaini kombe hilo litaongeza shinikizo kwa Gunners walioonekana kucheza kwa uoga katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu inayoelekea ukingoni. Barani Afrika, timu 8 zitakazomenyana katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho zimefahamika mwishoni mwa juma. Mabingwa watetezi Pyramid ya Misri walitupwa nje ya ligi ya mabingwa na FAR Rabat ya Morocco kwa kichapo cha 2-1 nyumbani, kama ilivyokuwa kwa mabingwa wa kihistoria Al Ahly walionyolewa 3-2 nyumbani na Esperance ya Tunisia. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Berkane ya Morocco pia zimefuzu. Kwa upande wa shirikisho, timu 4 zilizofuzu ni Zamalek ya Misri, USM Alger ya Algeria, Olympique de Safi ya Morocco na CR Belouizdad ya Algeria.
Huko Hispania, Real Madrid walifanikiwa kurejesha pengo la alama 4 kati yao na vinara Barcelona baada ya kupata ushindi muhimu wa 3-2 dhidi ya mahasimu wao wa jiji la Madrid, Atletico Madrid. Japo walilazimika kukaza mkwiji dakika za mwisho wakicheza pungufu baada ya mshambuliaji Federico Valverde kulimwa kadi nyekundu dakika 77. Valverde alifunga goli moja na mawili alipachikwa na Vinicius Junior akiwafunga Atletico kwa mara ya kwanza. Huo ni ushindi wa kwanza kwa Real Madrid dhidi ya Atletico tangu Septemba 2022. Magoli ya Atletico alipachikwa na Ademola Lookman, raia wa Nigeria, na Nahuel Molina.
Shukran Florian Kaijage. Habari kuu asubuhi hii, Iran yaapa kufunga kabisa mlango bahari wa Hormuz iwapo Marekani itatekeleza vitisho vya Rais Donald Trump dhidi ya mitambo yake ya kuzalisha umeme. Viongozi wa kisiasa wa Afrika na washirika wa kimataifa kuchunguza suluhisho la upangaji wa miji na maendeleo ya miundombinu. Na katika gumzo tunaangazia vita vya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Je, huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa ya nguvu za kisiasa duniani hasa katika eneo la Mashariki ya Kati? Hii ni BBC. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Martha Saranga. Ili kudumisha mahusiano mema kati ya uhifadhi na jamii za pembezoni mwa hifadhi nchini Tanzania, kundi la vijana limepata mbinu ambayo ni suluhisho rahisi kwa migogoro kati ya tembo ama ndovu na binadamu. Egan Sala anaarifu zaidi.
Hatua kwa hatua, pilipili inaandaliwa huku mafunzo yakiendelea.
Pilipili ni zao muhimu.
Kwao kukabiliana na tembo si tu njia ya kuokoa maisha, bali pia ni namna ya kujipatia kipato. Kwa kumtazama anavutia na kustaajabisha.
Oh purée. Oh là, il est en train de tout défaire.
Lakini tembo anapovamia huwa ni hatari na huacha hasara kubwa.
Hapa tuna masimu tenki, lakini yamekuwa yakiharibiwa sana na tembo, yanatobolewa, yanapasuliwa. Lakini sio matenki tu, hata tukisema labda tuoteshe maua au tuoteshe kitu chochote, hata kama tunataka kuotesha mboga imekuwa ni ngumu.
Wakapita katikati ya shamba, lakini walipofika katikati ya shamba wakasikia ile harufu ya pilipili, wamekimbia, hawajala shamba.
Mbinu walizotumia siku za nyuma hazikuwa tu hatarishi bali pia dhaifu. Lakini licha ya mbinu hii mpya kuwa ghali kwa baadhi ya wakulima, ni salama.
Mbinu tulizokuwa tunatumia ni zile za kuwasha moto, kupiga madebe, na watu walikuwa wanakufa wengi sana kwenye ulinzi, kwa sababu zile mbinu zilikuwa pia ni hatarishi sana. Wakulima wengine unakuta hawana uwezo wa kununua hizi kudu. Mfano wengine hawajaweza kulima pilipili kuzinunua, ndio changamoto tu, lakini haina changamoto kubwa na ni rahisi. Ukiwa na shilingi 200,000 unafunga kabisa eka 2 unamaliza.
Je, mazao gani ambayo hayapendi tembo? La kwanza,
Uhifadhi rafiki na sheria kali kwa pamoja vimefanya idadi ya tembo kuongezeka maradufu Tanzania. Kwa uhifadhi, hizi ni habari njema, lakini kwa jamii za pembezoni inamaanisha wana kazi ya ziada ya kufanya.
Tembo wamekuwa ni miongoni ya wanyama waharibifu sana katika mazingira tunayoishi.
Hichi kitalu tunakitunza ili iweze kuzuia tembo isiendelee kuleta uharibifu.
Huu sio uzio wa kawaida. Hizi ni jitihada mahususi za kudumisha mahusiano mema kati ya majirani wawili, tembo na binadamu. Mpaka sasa zaidi ya wakulima 10,000 wamesaidiwa maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lakini changamoto kubwa kwao kwa sasa ni ukata.
Pesa ndo inayohitajika sana. Ukiangalia mradi wetu tunajitoa sana, na kikubwa huo tunafanya sana kwa kujitolea. Kwa hiyo ni wito sasa nitoe kwa wale wadau ambao wanaweza wakashirikiana na sisi Tembo Pilipili, tunawakaribisha. Lengo ni kusaidia hao wakulima maskini na kufanya uhifadhi au kulinda wanyama wetu.
Wataalamu wanasema kwa mujibu wa tafiti, si rahisi kumkabili tembo kwa njia moja, na elimu kwa jamii ni ya muhimu, kwani nao wanyama tabia zao hubadilika mara kwa mara kulingana na uvamizi wa maeneo yao ya asilia, mabadiliko ya tabia nchi na ukatili toka kwa binadamu.
Ni taarifa yake Egan Sala.
Tugeukie katika gumzo, msikilizaji. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kuwa Marekani inaweza kuifuta kabisa miundombinu ya nishati ya Iran iwapo njia muhimu ya usafirishaji mafuta, mlango bahari wa Hormuz, hautafunguliwa ndani ya saa 48. Sasa huu ni mwanzo wa mabadiliko makubwa ya nguvu za kisiasa duniani, hasa katika eneo la Mashariki ya Kati, au ni mwendelezo tu wa migogoro ya muda mrefu kati ya pande hizi mbili? Ndilo tunaloangazia katika gumzo. Nimezungumza na Martin Oloo, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani akiwa Maryland.
Ni mabadiliko ya, nafikiri ni namna pekee ambayo naiona ni namna mabadiliko ya namna ambavyo mtu anaweza akashika mpini katika vita hii. Iran ameonyesha wazi kwamba anaweza akashindwa katika majengo atakayoporomoka, lakini naye ametambua kwamba kama nikishikilia vizuri huu sehemu ya Strait of Hormuz, nakuwa nimeshikilia siasa yote, sio tu ya Mashariki ya Kati na ya dunia, na anaweza ikabadili mfumo. Kwa hiyo naiona kama namna ambayo serikali ya Marekani inatapatapa kuweza kuondoka katika hii aibu ambayo imekaribia, na Iran sasa wametambua kwamba ndicho kitu pekee walichonacho ambacho wakishikilia vizuri, basi wanaweza wakakamata ushindi wa aina fulani katika vita hii.
Martin Oloo, Mubelwa anasema kwamba anaona Marekani ikitapatapa katika namna ya kuikwepa aibu, lakini Iran imejibu kwa kusema itaharibu mitambo ya nishati inayohusiana na Marekani Mashariki ya Kati kwa kiwango ambacho hakitengenezeki. Unaona kijeshi Iran ina uwezo wa kutekeleza tishio hili?
Bila shaka nafikiri tumeona Iran ikiwa na nguvu zaidi ilivyodhaniwa. Vita hivi vilivyoanza, nafikiri Marekani na Israeli walidhani ya kwamba baada ya siku moja mbili hivi Iran itakuwa imeisha nguvu, inasalimu amri na wanaiteka jinsi wanavyotaka. Lakini la muhimu ni kwamba licha ya kwamba wameua kiongozi wa Iran, Supreme Ali Khamenei, wameweza kuigonga ama kuivamia kwa njia kali kweli. Ukweli ni kwamba hawajavunja nguvu za Iran, na inaonekana Iran bado inatuma makombora, na hasa ukiangazia leo bado wanagonga pale Tel Aviv, na wamesema ya kwamba iwapo watavamiwa kwa njia ya kwamba nguvu zao za umeme na mambo mengine yaweze kushambuliwa, basi na wao pia wataweza kulipiza kisasi. Kwa hivyo hali hii kidogo inaonyesha ya kwamba Iran haijaisha nguvu jinsi walivyodhani wa Marekani. Kwa hivyo wanatafuta vitisho vingine, na hasa vitisho vya kusema kwamba usipofanya hivi. Unajua, mara ya kwanza hawakuambia Iran kwamba usipofanya hivi utafanya hivi, lakini wamejaribu kuizimisha, kuipiga na kujaribu kusukuma makombora, lakini wameona ya kwamba hali hii kidogo ni ngumu kuliko walivyodhania mapema.
Kwa nini Iran imeshikilia mlango wa bahari wa Hormuz kwa nguvu zote na hata kudai wakilengwa hawataufungua hadi wajenge upya miundombinu yao ya urani?
Ameshikilia bei ya vyakula vyote duniani kwa sababu wametambua kwamba kama wataweza kudhibiti. Sasa hivi umesikia kwamba Marekani inapeleka zaidi ya, itakuwa na karibu marini 5,000 wakisema wanalazimika, wanataka lazima ile sehemu ifunguke. Irani wanajua kabisa kwamba wakilinda ile sehemu Marekani atazidi kupoteza support. Hapa hazungumzii tena kuhusu nguvu za Marekani. Irani hana uwezo wa kushambulia Marekani, hana uwezo wa kufika Marekani alipo, lakini amesema sasa hivi, na tishio alilotoa sasa hivi sio tu kwamba atashambulia mali ama maslahi ya Marekani katika maeneo yale, amesema pia atashambulia ile mitambo ya kusafisha maji katika eneo lile. Kwa hiyo anatambua namna ambavyo anasema washirika wa Marekani watateseka kwa kile anachokuja kufanya, lakini uhakika ni kwamba Marekani hata hivi mazungumzo yaliyo hapa ni kwamba wanapeleka wanajeshi ili waone kama wanaweza wakalazimisha kufungua. Wasiwasi si kwamba wakifika pale, kwa sababu hao ni wanajeshi special kwa shughuli hiyo, wakifika pale watafungua Hormuz. Wasiwasi ni kama Iran itawaruhusu wafike pale, na ndio wasiwasi ambao uko hasa kulingana na namna ambavyo Iran wametengeneza makombora chini ya maji na sehemu nyingine mbalimbali.
Martin Oloo, umesikia mawazo ya Mubelwa, unaona Trump yuko kwenye njia panda
kabisa. Trump yuko kwenye njia panda. Alienda pale Iran na kiburi, alienda na kidogo majivuno, akisema kwamba ameishambulia, ameimaliza. Lakini ukweli ni kwamba hajamaliza nguvu zao wao Iran, na pia hajawavunja roho viongozi wa Iran. Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba tutaona vita hivi vikiendelea, hasa kuwa vita vya kiuchumi, kwa sababu ulivyouliza swala la Strait of Hormuz ni vita vya kiuchumi. Iran inapokataa kufungua njia hii ambayo zaidi ya 20% ya mafuta yanapitia, ni bila shaka tishio la kuhakikisha kwamba hali ya bei ya mafuta itapanda, na huku wanapoendelea kushambulia Mitambo ya mafuta huku, na Iran pia inashambulia mitambo ya mafuta kule Saudia, inashambulia kule Kuwait na kwingineko, washirika wake Marekani. Basi ina maana ya kwamba punde si punde wote tutakuwa katika hali moja. Hali ya bei ya mafuta itaenda juu, hali ya maisha itaenda juu, na waliomo na wasiokuwemo, kama vile Waswahili wanavyosema, mtego wa panya vicheka waliokuwemo kuwemo. Basi ndio hali hiyo.
Unaona kuna mlango wowote wa diplomasia uliobaki ndani ya hizi saa 48?
Hapa ndani ya saa 48 hapana, hakuna mlango wa diplomasia, na nafikiri labda niweke utabiri kwamba nina wasiwasi kwamba Trump atabadilisha kitu, kwa sababu hapa amebakiza option, ana mambo mawili tu ya kufanya: ama kweli afuate kile alichokisema na kufanya uharibifu mkubwa ambao Iran, watu wote, viongozi, wanajeshi na wananchi, inaonekana sasa hivi kura ni kwamba kama tutashambuliwa na sisi tushambuliwe, kwa sababu inaonekana uongozi wa sasa unaamini katika kushambuliana kuliko ule wa Al Khamenei. Sasa tunachoona ni kwamba Trump anaweza akabadili msimamo muda wowote, kwa sababu Trump ni kati ya watu ambao huwa wanaogopa sana kuonekana wazi wazi kwamba ameshindwa. Kwa ikiwa dhahiri kwamba anaelekea kushindwa, anaweza akabadili. Kwa hiyo upo uwezekano utasikia kwamba nimeombwa na watu fulani tubadilishe, au nimefikiria tumefanya hivi, lakini saa 48 sidhani kama zitakuwepo, kwa sababu na Iran wamesema kwamba it's no zone, na wamesema kama utashambulia sehemu yoyote tu ya energy, ina maana eneo lote la majirani wote hawa sio tu watakosa umeme, lakini hata maji safi, kwa sababu vile vinani vyao vya kusafirisha, vituo vyao vya kusafisha maji na wenyewe watavishambulia.
Washirika wa Marekani kama Saudi Arabia, UAE wako kwenye hali gani katikati ya vita hivi?
Nafikiri wako katika hali ngumu. Hali ni kwamba wanashambuliwa vilivyo. Marekani haiwalindi wala Israeli hawalindi, kwa sababu makombora yanafika yanagonga katika malengo, mahali ambapo Iran imelenga wanagonga. Kama ni viwanda vya mafuta wanagonga, kama ni uwanja wa ndege wanagonga. Kwa hivyo majirani hawa kidogo wanapata maumivu makubwa, licha ya kwamba wana rafiki mkubwa. Sasa swala ni kwamba huyu rafiki wao amewasaidia kivipi kujihami, kujilinda katika hewa zao?
Nafikiri wasiwasi mkubwa wa hizi nchi ni kwamba wametambua kwamba Marekani sasa amejidhihirisha zaidi kwamba hana rafiki, hana adui, kwa sababu kama wote waliamini kwamba Russia amewekewa vile vikwazo kwa sababu ile, na sasa wanahisi vikwazo vimeondolewa kwa sababu tu Marekani anataka apunguze bei ya mafuta nchini mwake. Huo ni wasiwasi, lakini kama alivyosema kakapo ni kwamba hawalindwi na Marekani, hawasaidiwi na Marekani. Marekani imefocus katika jambo moja, kushinda vita katika tafsiri yake, na kwa kufanya hivyo haijalishi wao wanaathirika kiasi gani. Wao Marekani wanachojali ni Israel tu.
Martin Oloo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina nafasi ya usemi wowote kuleta diplomasia?
Hata kidogo. Baraza hili limeonyesha wazi kwamba halina meno, halina makali wala halina nia, kwa sababu mapema wangeanza na kusema ya kwamba Marekani na Israeli wamefanya kosa kuvamia Iran. Wao wameacha Marekani na Israeli kuvamia, na wao wanamfuata Iran, wanasema ya kwamba wewe Iran, sijui umefanya nini kushambulia mataifa ambayo hayapo kwenye vita hivi. Kwa hivyo wamepoteza mwelekeo na hawataupata wala hawatakuwa na njia yoyote.
Na Martin Oloo, mchambuzi wa siasa za kimataifa, na Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani akiwa Maryland, wakihitimisha gumzo asubuhi hii. Shukran kwako msikilizaji kwa kutegea sikio matangazo haya. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo Victor Kenani, Florian Kaijage mhariri, mitamboni Esther Luambano na Jonathan Mwangi Nairobi, mimi ni Martha Saranga, tunakutakia asubuhi njema. Usikose matangazo ya Dira ya Dunia hapo jioni saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hii ni BBC.